Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ikiwa leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, tutakwenda kushuhudia draw ya kombe la mabingwa barani Afrika na draw ya kombe la shirikisho barani Afrika ikienda kufanyika katika mji wa Cairo uliopo nchini Misri. Kuelekea katika draw hii ya kombe la shirikisho tunakwenda kulitazama sana kwa sababu tunakwenda kuitazama klabu ya soka ya Simba. Ni miongoni mwa klabu ambayo inashiriki mashindano makubwa ya kimataifa barani Afrika. Bwana, kabla tujaendelea mbali, kama unakubaliana nasi kwamba Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri na kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Ifahamike kwa upande mwingine, kuelekea katika draw ya kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya soka ya Simba inatarajiwa kupangwa miongoni mwa timu nne ambazo zitakwenda kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mujibu wa taarifa nyingi ama kwa mujibu wa vyanzo vingi vya habari vinaripoti kwamba klabu ya soka ya Simba, Pyramids kutokea nchini Misri, RS Berkane kutokea nchini Morocco na TP Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo ndizo klabu ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kulitwaa kombe hili la shirikisho barani Afrika. Ni Simba, ni Pyramids, ni RS Berkane na TP Mazembe ndizo klabu ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kuweza kulitwaa kombe hili la shirikisho barani Afrika. Sasa kuelekea katika hatua hii ya makundi, ngoja tukukumbushe kidogo Simba huenda akapangwa nani. Fahamike kwanza, klabu ya soka ya Simba kwa sasa ipo katika poti namba 1, kwa maana kwamba poti hili namba 1 ni poti ambalo lina vilabu ambavyo vina pointi kubwa kubwa, yani tukiongelea pointi kubwa basi ni miongoni mwa klabu ambazo tishio. Basi Simba wapo katika poti namba 1. Poti namba 1 ina timu ya TP Mazembe kutokea Kongo, ina RS Berkane kutokea nchini Morocco, ina Pyramids kutokea nchini Misri na Simba Sports Club wenyewe kutokea nchini Tanzania. Sasa Simba yeye yupo katika poti 1, ana uwezo wa kupangiwa kwa sababu yeye anatoka poti 1, atapangiwa mtu mmoja kutoka poti 2, atapangiwa mtu mwingine kutoka poti 3 na atapangiwa mtu mwingine kutoka poti 4. Kwa hiyo watakamilisha idadi ya timu nne ambazo zitakwenda kuunda grupu na Simba yeye atakuwa grupu D. Tukienda kuanzia basi poti 2 itakuwa na CS Sfaxien ya Tunisia, kutakuwa na Coton Sports, kutakuwa na Orlando Pirates kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini, kutakuwa na Al Masry kutokea nchini Misri. Kwa hiyo mmoja wapo kutoka poti 2 atapangiwa na klabu ya soka Simba, na kutokea poti 3 basi kutakuwa na Zanaco kutokea nchini Zambia, kutakuwa na JS Saoura kutokea Algeria, kutakuwa na ASEC Mimosas, kutakuwa na Al Ahly hii kutokea katika nchi ya Libya. Kwa hiyo Simba akishapangiwa mtu mmoja kutoka poti 2 atapangiwa tena mtu mwingine kutoka poti 3. Ukiangalia majina ya timu hizi si makubwa sana, lakini poti 4 basi kutakuwa na timu ya AS Otoho, kutakuwa na USGN, kutakuwa na Al Ittihad kutokea nchini Misri, na bado kuna mchezo mmoja haujachezeka kati ya JS Kabylie na Royal Leopard. Kwa hiyo Simba yeye yuko katika poti namba 1, kwa hiyo atakwenda kukutana na opponent ama wapinzani kutokea katika poti namba 2 mmoja ama poti namba 3 mmoja na poti namba 4 mmoja. Kwa hiyo baada ya hapo Simba atakuwa katika grupu D akijiandaa kwenda kushiriki mashindano haya makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na kwa upande mwingine, siku ya leo tutakwenda kuishuhudia draw ya klabu bingwa barani Afrika, ama draw ile ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika itakwenda kupangwa. Bwana, ni taarifa njema sana. Ukiangalia Simba kwa sasa ni miongoni mwa klabu 10 tajiri barani Afrika, ikikamata nafasi ya 10 huku ikikamata nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, yani katika vilabu bora barani Afrika Simba wanakamata nafasi ya 5 na wanatajwa kulitwaa kombe hili la shirikisho. Cha msingi tu ni zile sajili ambazo watakwenda kuzifanya, bila kusahau kwa upande mwingine, cha msingi Simba malengo yao ambayo watakwenda kuyaweka basi yatawafanya kufika mbele zaidi katika kombe hili la shirikisho barani Afrika. Hiyo ndiyo orodha ama makundi haya. Kwa upande mwingine, yani hizi ni poti ambazo kwa upande mwingine Simba atakwenda kupangiwa mtu mmoja kutoka kila poti ama kila poti hapo Simba atapangiwa mtu mmoja mmoja, ukianzia poti 2, poti 3 na chungu namba 4. Kwa hiyo kwa upande mwingine tuombe Mungu Simba iweze kupangiwa timu nzuri ili iweze kufika mbali zaidi. Bwana, hebu dondosha maoni yako, unatamani kuiona Simba ikipangiwa na timu gani? Kwa kuziangalia hizo timu katika poti hapo, hebu comment timu tatu ambazo unazitaka kutoka kila poti Simba apangiwe. Asante.